Kawaida yetu ama kama ilivyo ada, huwa tunapata mahojiano ya wachezaji, lakini tunapata mahojiano ya wadau katika soka pamoja na wapenzi wa kandanda. Na leo hii tupo na beki wa kutumainia wa katika klabu ya JKU, lakini pia vile vile ni beki wa kutumainiwa katika timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes. Ni nani? Ungana nami Sport Lady wako Hafidhat Ali kwenda kukujuza zaidi. Nyanga Sports TV, kama nilivyokuambia hapo awali, tupo na beki wa kutumainiwa katika klabu ya JKU, lakini pia ni beki wa kutumainiwa mwenye majina mingi zaidi. Tukianza na hili Mwalala. Kwanza Mwalala, ujitambulishe tu jina lako kamili, halafu tuambie historia ya hili jina Mwalala limekujaje kujaje.
Hapo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema katika siku ya leo, na pia naomba Mwenyezi Mungu atujalie, aendelee kutujalia afya njema, na pia nawashukuru sana Nyanga Sports katika kuja katika interview ya leo. Jina langu naitwa Isa Haidar Dau, umaarufu Mwalala. Hili Mwalala limekuja kwa sababu zamani nilikuwa nacheza striker, so beki. Sema nilikuwa nacheza namba zote, sema nilikuwa nacheza striker sana, so beki. Kwa hiyo kuna striker mmoja wa Yanga anaitwa Bernard Mwalala, ni Mkenya huyu jamaa. Sasa nilitokea kumpenda yule jamaa kutokana na zile staili zake ambazo alikuwa nazo yeye na mimi ndio nilikuwa naziiga. Sikutaka kuiga wachezaji ambao wako Ulaya, nilitaka nichukue hapa hapa kwa Afrika kwetu sisi. Na ndio maana baada ya kupata kile kigezo chake yule Mwalala, ndo kuna fulana yangu moja hivi alinipa mjomba wangu, nafikiria ilikuwa ni kumbukumbu. Ndio likaja ili Mwalala mpaka leo tena.
Labda kiufupi unaweza ukatuambia historia yako ya mpira, ulianzia wapi na mpaka sasa umefikia wapi?
Historia yangu ya mpira, nimecheza nafikiria madaraja yote, ni Juvenile, Junior, Central, daraja la pili nafikiria nimecheza, lakini kama dakika nimecheza kidogo daraja la pili. Sababu baada kutoka Central moja kwa moja nimeanza kucheza timu ya Juvenile hapa hapa nyumbani Tomondo, nilicheza na timu moja ilikuwa inaitwa Zeganas. Nafikiria tulikuwa katika wilaya ya Shamba, baadaye tukaingia wilaya ya mjini kwa sababu kuna wilaya mbili, wilaya magharibi, wilaya ya mjini. Baadaye tukaingia wilaya ya magharibi Junior, nikacheza timu moja inaitwa West Germany kwa mitaa ya Mwenge. Kocha alikuwa Haji Kumi na Kibaomi na kocha Abra. Nafikiria na Central pia nikacheza hapo hapo. Sema kutokana na sehemu ambayo nilikuwepo mimi ilikuwa inanizuia sana kucheza mpira. Sababu ilikuwa kwanza ilikuwa boarding. Kwa hiyo ile boarding yetu sisi haikubezi sana kwenye mpira, ilibezi sana kwenye masomo. Sema mimi kanajiiba tu. Unajua tena utundu utundu na mtu soka tayari shaingia kwenye akili yako. Kwa hiyo ikanajiiba naenda nacheza nje, sema nikirudi kule fito kama kawaida. Kwa hiyo mimi sikujali hicho kwa sababu ilikuwa tayari malengo yangu ilikuwa mimi najua na yani naelekea wapi. Central nilicheza hapo West Germany mwaka mmoja, baada ya kumaliza West Germany mwaka mmoja nafikiria ilikuwa 2008. 2009, 2009 no, so 2008, 2009 tukabahatika kwenda Coca-Cola mkoa mjini Magharibi. Tukabahatika kwenda Coca-Cola Dar es Salaam, tukachukua ubingwa. Ni timu ambayo ilikuwa Marehemu Jeba pia alikuwemo na ndo alofunga goli game ya finali. Kutoka kule kwenye mashindano yale baada ya kuchukua ubingwa ndo nikaenda Malindi FC. Malindi nikacheza miaka 5 nafikiria. Baada ya kutoka Malindi 2015 nikasainiwa JKU Sports Club na ndo mpaka leo nipo JKU.
Labda tuanzie hapa hapa kwenye swala la uchokozi kidogo, hususan asilimia kubwa ya wachezaji unaokuta zaidi wamefanikiwa, masuala ya skuli kidogo wameyaweka nyuma. Ni kwa asilimia ndogo ndo unakuta wachezaji ambao wamefanikiwa alafu na bado yale masuala ya taaluma wakawa wanaendelea nayo. Hivi wewe kiupande wako uliipa nafasi ngapi ili swala la taaluma, na kwenye mpira nako ulilipa swala ile asilimia ngapi?
Katika mtu ambaye nilikuwa nafahamu ile boarding yetu sisi ilikuwa nasoma, katika mtu ambaye anafahamu sana nilikuwa mimi. Nilikuwa mimi nilikuwa nafahamu sana. Sasa ilipofika 2009 nilibahatika kuchukuliwa shule moja ya mzee mmoja yupo Dar kule anaitwa Idi Omar Kipingu. Huyu mzee alikuwa mstaafu wa jeshi, ni kanali. Kwa hiyo alianzisha shule yake moja inaitwa Lord Baden Powell ipo Bagamoyo kule. Sasa ile shule ilikuwa inakuza vipaji. Walikuwa wachezaji wengi sana, ni kina Shomari Kapombe, Salim Bonde, Shiza Ramazani Kichuya. Wote nafikiria tulikuwa nao wale wachezaji. Sasa baada ya kutoka pale nikaenda zangu Makongo. Huko pia nilisoma miaka miwili nikasoma pale, lakini nikaona akili yangu bado ina mafunzo kichwani. Akili yangu yote ilikuwa inawaza mpira sio kusoma. Sasa alipofika Makongo pale kuna mwalimu mmoja mpaka leo namkumbuka na ndo mpaka leo msemo wake bado unatembea kwenye kichwa changu. Na ndo bado unaendelea kuambia watu huo msemo. Yuko mwalimu wangu mmoja anaitwa Haule pale.
Alikuwa akishafika uwanjani pale akimaliza, tukishamaliza mazoezi anakuwa anatuambia, unajua kwenye maisha Mungu bana kaeka sehemu mbili. Tukishamaliza kuswali anasema fantashiru fil ardhi, yani mtoke katika ardhi mtafute riziki. Hajasema ni sehemu gani, lakini kwa hiyo ina maana Mungu yeye kasema ni sehemu yoyote ya kutafuta riziki. Sasa mimi kuangalia huu msemo ngasema sehemu ya kutafuta riziki. Sasa mimi naangalia sasa upande gani mimi nahiti sana na upande gani ambao nimeukamata sana. Na yule mwalimu alikuwa anatuambia isijokuwa huko nyewe mnasema mnasoma, lakini sijekaa vipi? Hayusongo low marks. Yani hayusongo kwenye kusoma alafu mwisho wa siku unapata zero. Ina maana umekosa kwenye mpira, umekosa na masomo. Angalia sehemu ambayo wewe unaona itakupa mafanikio. Kama unaona mpira unakupa mafanikio, basi bezi sana kwenye mpira, acha kusoma. Na kama unaona masomo yatakupa mafanikio, basi bezi sana kwenye masomo, acha mpira. Nafikiria mimi pale ndio ilikuja ikakaa sana kichwani mwangu. Nilianza sana mpira na ndo Mungu alikuwa akishanifungulia njia, kwa sababu kipindi ambacho mimi nasoma Makongo, mimi nilikuwa Premier anacheza Malindi FC, na maana nikitoka shule kule narudi huku kuja kucheza mpira kama kawaida. Sasa nafikiria hii ndio ilionifanya niache masomo, kwa sababu hata nikikwambia yani huwezi kuamini kwamba nimesoma mpaka form 4 pale, haki ya Mungu mimi sikufanya mtihani. Imebakia kama miezi miwili ya kufanya mtihani, mimi nilikimbia. Yaani nilikimbia kwa sababu akili yote haikuwa kwenye kusoma tena. Na nilikuwa nafahamu sana, soka nilikuwa sifahamu. Lakini nilikuwa nafahamu, sema nilikuwa najua mwenyewe nalenga kitu gani.
Na labda hapa pa tujalizie, ikitokezea sasa mtoto wako amefuata nyayo hizo hizo zako wewe, alafu nampata ni mtoto wa kiume, yeye na yeye akiwa anasema anawacha shule anafata mpira, wewe hapo kimuono wako unamwachia afanye wapi?
Kwanza nitamwangalia yuko sehemu gani ambayo maneno hayo anayatamka. Kama yuko bado yuko darasa la 5 sijui la 4, siwezi kumwambia acha shule, kwa sababu mimi sikuacha shule nikiwa darasa la 5, niliacha shule nikiwa form 4. Kwa hiyo na yeye nitamwacha afike mpaka form 4, kwa sababu kusoma bana ni vizuri sana, kwa sababu kusoma kwanza ni kufuta ujinga, ipo hiyo. Kusoma bana lazima kwanza usome ufute ujinga, ujue tu pale kibango kile pale kimeandikwa usipite. Sasa wewe kama utapita, na maana utakuwa akili yako bado haipo katika kusoma. Na kama yupo yani yupo kweli kwenye mpira, nitamwambia asome, lakini huku namuendeleza kwenye mpira, kwa sababu mimi mwenyewe mchezaji na najua njia zote ambazo za kupita. Huyu apite hapa, afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi. Na inawezekana Mungu akajalia huko ile ndoto yangu ambayo niko nayo ya kuwa kocha, inawezekana niko kocha alafu niko na timu nzuri, na maana nitajua mwanangu nimpe misingi gani ya kucheza mpira. Nitafurahi sana mwanangu akiwa anacheza mpira. Yaani hiyo ndicho kitu nitafurahi, kwa sababu mimi nitakuwa nimefuata nyayo. Hata na mimi marehemu baba yangu, kwa sababu baba yangu ashafariki tokea miaka 90. Marehemu baba yangu mimi alikuwa ni katibu, kuna timu moja Pemba kule, alikuwa ni katibu, ilikuwa inaitwa sijui Black Wizard kama hivi. Nilifuata hizi historia zake hizi, nikaambiwa yeye alikuwa katibu ya ile timu. Sasa ina maana kama katibu wa timu, ina maana yeye pia alicheza mpira. Ina maana mimi nimetoka kwenye shina la mpira. Kwa hiyo ina maana bahati mbaya nzuri hakupata nafasi ya kunifanya nini, ya kunilea. Lakini nafikiria kama angekuwepo yeye, angenionyesha zile njia ambazo za mpira, sasa pita hapa, pita hapa, utatokezea hapa. Naamini kama angekuwepo mzee wangu mimi, sema Mwenyezi Mungu ndo mipango yake, hatuwezi kuingilia. Nisingekuwa hapa ambapo nipo mimi. Pengine inawezekana ikawa nipo Ulaya tena huko, pengine natajika vingine, yani kama anavyotajika Mbwana Ali Samatta.
Kabisa. Sasa Mwalala, tuje tuzungumzie swala zima la kuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes. Umekuwa ni mchezaji wa kudumu ama ni miongoni mwa wachezaji wachache waliosalia kwenye kikosi cha timu ya taifa cha Zanzibar, Zanzibar Hero, ama inamaanisha umekuwa ukipata namba. Unaweza ukatuambia ni hatua zipi ambazo umepitia ama ni njia gani ambazo zinakufanya wewe kuendelea kudumu katika hiki kikosi?
Cha kwanza nidhamu. Nidhamu yangu mimi iko juu, nafikiria watu wote wanaielewa. Hata mwalimu Morocco nafikiria anaelewa, kwa sababu Morocco nilifanya naye kazi tokea niko Central, inaitwa Zanzibar Heroes moja under 17, tulienda Sudan 2009 nakumbuka. Tulienda Sudan na yeye ndo alikuwa mwalimu. Na yeye ndo alikuja akaniita mwaka huo ambao mimi niko Central na ndo kijana peke yake nilikuwa nacheza timu ndogo. Yaani nilikuwa Central lakini nilikuwa napata namba kwenye ile timu. Na maana alikuwa anaweka nje watu ambao walikuwa wanacheza Premier League. Kwa hiyo ina maana Morocco kwanza ananifahamu vizuri, nifanya naye kazi, nishafanya naye kazi nafikiria hiyo mwaka 2009, 2015 tumeenda challenge wa hii senior challenge sasa hivi. Hii tulienda Ethiopia, tukaenda ile Kenya, tukaenda zetu na hii ya juzi ya Uganda hii. Kwanza nidhamu, nidhamu sana, kwa sababu mchezaji bila nidhamu hamna kitu. Kama una nidhamu hata kama utaupiga kwenye meno, Hamna kitu, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nafikiria nidhamu kwanza naitunza, alafu na mazoezi pia nafanya. So kama ni mvivu wa mazoezi kwamba nisubirie timu ya taifa tu alafu ndio nifanye mazoezi, au nisubirie pengine mpaka klabu yangu ifanye mazoezi na mimi ndio nifanye. Haviko hivyo. Mimi nafanya mazoezi individual ili uwe mchezaji alafu ili ufanikiwe lazima ufanye mazoezi individual, na sio kwenye mpira tu. Sehemu yoyote ambayo unajua hii ni kazi yangu mimi ambayo inanipatia pesa, basi fanya kitu ambacho ni individual ambacho unaweza kufanya wewe mwenyewe kakuletea faida. Kwa hiyo nafikiria ni nidhamu na kujitunza tu, kwa sababu sina mambo yale ya anasa, si pengine wanawake na nini. Nafikiria sina mambo yale. Kwa hiyo najitunza na nidhamu na nafanya sana mazoezi, na ndo mpaka leo nadumu kwenye timu ya taifa.
Mwalala, labda unaweza ukatutajia kikosi chenu cha mwanzo ambacho unakikumbuka kwanza kuingia katika timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes?
Ya, nakikumbuka bado kinatembea kwenye akili yangu, kwa sababu ni historia yangu ya maisha yani ambayo nimefungua, yani ndoto zangu zimeanza kutimia kwa pale, kwa sababu ndoto yangu ilikuwa ni kucheza timu ya taifa, na baada ya kunichaguliwa pale ina maana imetimia ndoto yangu. Namba 1 alikuwa Halidi Mahazi, huyu kipa alikuwa anacheza mafunzo kipindi kile. Nakumbuka alikuwa anacheza mafunzo au Jamhuri, lakini kati ya hizi timu mbili. Lakini Halidi Mahazi ambaye alicheza Azamu. Namba 2 alikuwa anacheza Brown. Yuko beki mmoja alikuwa anacheza naye Malindi. Sema kipindi hicho mimi nilikuwa siko Malindi. Yeye ndo alikuwa anacheza namba 2. Namba 3 alikuwa anacheza Suleiman Pishori. Huyu nafikiri anacheza Jang'ombe Boys sasa hivi, watoto wanamfahamu, bado anacheza. Namba 4 alikuwa anacheza mwanajeshi mmoja anaitwa Edimundo. Alikuwa anacheza Real Kid huyu jamaa, timu ya Chura. Namba 5 ndo alikuwa anamalizia mwenyewe Kitasa Isa Haidar Dau. Namba 6 alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Idrisa, sasa hivi veterani, sasa hivi alikuwa anacheza KM jamaa. Namba 7 alikuwa anacheza Juma Mbwana Kizungu. Nafikiria naye pia hachezi tena, alikuwa anacheza KM kipindi hicho. Midfield alikuwa anacheza Amur Suleiman Muhammad, Amur Pwina. Niko naye JKU bado jamaa. 9 na 10 alikuwa anacheza Cholo Drogba, sasa hivi yuko Ujerumani nafikiria. 9 alikuwa yeye. Namba 10 alikuwa anacheza, nani? Namba 11 alikuwa anacheza Mbambi, sasa hivi bado yupo nafikiria. Na namba 10 nafikiria alikuwa anacheza Salemu Arabu. Kipindi kile alikuwa anacheza striker, so beki. Vile kwa striker na striker kweli alikuwa. Namba 10 alikuwa anacheza yeye. Namba 9 alikuwa anacheza Cholo Drogba. Hicho ndo kikosi ambacho mpaka leo kipo kinatembea katika kichwa changu.
Sawa, Mwalala, beki wa kutumainiwa, Kitasa, jina jipya lililonipa hivi sasa hivi. Tuje tuhamie kwenye upande wa klabu ambayo unaichezea wewe hivi sasa. Takriban ya misimu miwili mifululizo klabu ya JKU mmeweza kuchukua ubingwa kama ndivyo. Sasa kuna njia zozote ama hatua zozote ambazo nyinyi kama klabu mkiwa kama wachezaji mkishirikiana na walimu wenu mlizipitia ili muweze kulifanikisha hili?
Ya, kwa sababu kwanza hakuna kitu kibaya kwamba unaweka malengo fulani alafu yanafeli. Ina maana ukiweka malengo fulani kwa mabana, mimi nataka nichukue ubingwa alafu akafeli, ina maana mwakani unatakiwa ujipange zaidi, uangalie wapi umekosea alafu utekeleze ile dhamira yako ya kuchukua ubingwa. Nafikiria JKU haikuwahi kuchukua ubingwa. Tukiacha miaka miwili ambayo tumechukua, haikuwahi kuchukua ubingwa tokea kipindi cha nyuma. Yaani tokea inaanzishwa, sijui imeanzishwa mwaka gani. Lakini mpaka inafikia pale alipo mimi nakwenda 2015 haikuwahi kuchukua ubingwa. JKU mimi nakwenda inatoka daraja la kwanza ndio inaingia Premier 2015. 2015 tukacheza tukamalizia nafasi ya pili. Kocha wetu alikuwa Malale 50 Kea. Yaani huyo nampa respect mpaka sasa hivi, yeye ndio amenifikisha hapa nilipo. Malale 50 Kea. Tukachukua mshindi wa pili, nafikiria bingwa alikuwa Mafunzo, lakini tulipishana kwa pointi moja tunafikiria ubingwa. Mechi ya mwisho tulikuwa tunacheza nao ndio ikaamua, akatufunga goli 2-1 nafikiria ile mechi. Hiyo ndio mechi iliamua ubingwa. Mwaka uliofuata tena pia tukakosa tena ubingwa, akachukua Fire. Nakumbuka mwaka ule sasa tukapata mshindi wa tatu nakumbuka. So wa nne tena. Tulipata mshindi wa tatu, wa pili akawa KVZ, wa kwanza akawa Fire. Sasa mwaka uliofuata tena sasa nafikiria ilikuwa 2016 kwenda 2017 ndio tukachukua ubingwa, kwa sababu tuliangalia wapi tulikosea, kitu gani sisi tufanye, wachezaji gani tuwatafute ili timu yetu ipate kuwa sawa na tuwe mabingwa. Nafikiria haya mambo tuliyarekebisha yote. Mfumo wetu ukawa ndio ule ule, sema ikawa anabadilika wachezaji tu na ile ari ambayo ya kujituma, yani kujituma, kushajiishana, morali, tukachukua ubingwa msimu ule pale, tukachukua ubingwa tena msimu uliofuata.
Sawa, JKU kuweza kupata ubingwa ama kutoa ubingwa imeifikisha katika hatua nyingine ya kuweza kushiriki katika kombe la shirikisho kama sikosei, si ndio? Kwa hiyo kupitia hili, wewe kama wewe unaijua vizuri ligi yetu ya hapa Zanzibar na ile michuano mingine ambayo tayari umeshashiriki ama tayari umeshiriki, unaweza ukatuambia utofauti wowote kati ya ligi yetu ya Zanzibar na ile michuano ambayo wewe umeshiriki?
Yale mashindano magumu asikwambie mtu. Yaani watu waache kuongeongea tu kwamba mtu hujajua yale mashindano. Wenyewe wanasema adhabu ya kaburi haijui maiti, lakini sisi ni kama maiti, yani tukienda kule ndio tunajua yale mashindano ugumu wake. Kwa sababu yale mashindano unakutana na mtu ambaye hujawahi kukutana naye tokea uzaliwe. Alafu unakutana na mtu ambaye professional kakuzidi wewe. Kwa hiyo yale mashindano ni magumu sana, na ndio maana timu zetu sisi ni dhaifu sana kukutana kwenye mashindano na timu za kule. Za kwenye nchi kama pengine nchi za magharibi wale, yani kama Misri, sijui ukienda Tunisia. Kwanza usije kuomba kuja ukaingia kwa Arabu. Yaani ukiingia kwa Arabu wewe ujue kifo. Tena nje na ndani.
Umekufa.
Yani hicho ni kifo, hakuna chengine. Labda pengine upangiwe Somalia kidogo, wao unaweza ukaenda nao sambamba. Yaani lakini usije ukasema sijui unapangiwa na hao wa Kenya pia usipangiwe nao. Kwa sababu tunaangalia hata upande wa yani upande wa ubabani Tanzania bara pia na wao wanapata tabu. Na wao wana maprofessional zaidi yani. Sisi hatuna professional huku. Professional sisi tunao JKU wa Nigeria wawili tu, lakini wa Nigeria wenyewe ukiangalia wanatusaidia, lakini sio zaidi ya yale pale. Kwa sababu ingelikuwa sasa wao professional sasa ile kikweli wasingefika kwetu sisi huko tulipo. Ina maana wangeishia kule kule tu. Yale mashindano ni magumu sana kwa sababu mara yangu mie ya kwanza kucheza nilicheza hiyo timu ya taifa. Yale pia nikajua magumu. Lakini mara yangu ya kwanza nilicheza JKU, tulikutana na timu moja inaitwa FC Villa ya Uganda, majogoo hao. Walitufunga 4-0 uwanjani kwao. Uwanja nakumbuka unaitwa Nambole Stadium. Sisi tuliingia tukaona wa kawaida tu, afu kocha alikuwa Malale 50. Sisi tunaingia anatupa morali, anatuambia bana wachezaji wa kawaida tu wale hivi na hivi. Tunaingia tunaenda kupasha misuli pale, tunajua hao wa kawaida tu, tunaondoka nao na tunaimba nyimbo za kuwatisha, sababu alituambia tuimbe nyimbo za kuwatisha. Ikawa tunawatisha sasa, wabovu sijui mtatukoma, kumbe wale wanaelewa alafu. Mtatukoma, subiri basi. Kuingia uwanjani watu tumekula 4. Kuja hapa kwetu sisi tukala 1. Kwa hiyo ina maana jumla sisi tumeondoka na 5. Tukajipanga ona yale mashindano magumu kweli. Kwa sababu unakutana na watu ambao wana uwezo zaidi yako wewe. Sio kwetu sisi huku mpira. Sisi tunacheza lakini hatuna ile misingi yani ambayo bana timu hii kama JKU ifanye hivi, ifanye hivi, ifanye hivi ili ikashindane na yale kule. Wewe mtu unaenda mazoezi ukirudi unaenda kupiga zege. Tofauti na wale wetu sisi kwamba wenzetu sisi mtu anaenda mazoezi akirudi anakaa hoteli anapumzika. Jioni yani yeye muda wote anawaza mpira hazi chengine. Sasa sio kwetu sisi mtu unaenda zako mazoezi, pengine kama mtu una mkeo hujamwachia hata askari, hujamwachia hata nini, alafu unaenda mazoezi unakumbuka mke wangu sijamwachia hata askari huko. Alafu kuna zege natakiwa nikaipige au kuna mbatata natakiwa nikaziuze. Nafikiria hatuwezi kushindana na wale kama hatuna mwendelezo mzuri wa mpira wa kwetu sisi Zanzibar.
Kiufupi mpira wetu ni mgumu, lakini hapa hapa Mwalala umeshashiriki michuano mingi na tayari ushaujua ugumu wa michuano ile. Kuna hawa vijana ambao wanachipukia kwenye soka ama kwenye kandanda tunaoita chipkizi, wao kama wao unawasaidiaje ili na wao kukua kama ulivyofika wewe?
Mimi nafikiria kwanza waache kuiga mambo ya kipumbavu, kwa sababu wachezaji wengi sana sasa hivi wanaiga mambo ya kipumbavu. Hawaigi mtu ambaye bana yule role model wangu pengine Mwalala anacheza na quality gani. Mwalala pengine ni mzuri wa kupiga mipira mirefu, ni mzuri wa kufanya tackling, ni mzuri wa kufanya nini blocking zile za kublock, ni mzuri wa kuruka header. Sasa iga hivi vitu ambavyo mimi niko navyo. Usiige kama pengine bana Mwalala yeye anavaa kanzu tu kwamba ukiingia uwanjani utaenda kuvaa kanzu tu mle. Uwanjani huwezi kuvaa kanzu. Mimi navaa kanzu nje tu, lakini kwa uwanjani siwezi kuvaa kanzu. Na maana iga vile vitu vizuri ambavyo wewe unajua vitakusaidia mbeleni. Usiige pengine Mwalala bana kanywa kiduku alafu na wewe ukataka kunywa kiduku. Haiko hivyo. Mchezaji hawezi kuwa mzuri kama bana pengine kanywa kiduku. Haiko hivyo kidogo, yani hata kidogo. Nafikiria waige vizuri mchezaji ambaye pengine ana malengo naye. Pengine mimi namuiga Feitoto. Feitoto ana kitu gani na mimi nifanye kitu gani? Feitoto ana nguvu na mimi nifanye hivi ili nimfikie Feitoto. Lakini wachezaji wengi sasa hivi wengi sana wanachipukia na mpira unawashinda kwa sababu wanataka kuwa zaidi ya yule wakati bado yeye ndo kwanza anatakiwa aige. Huwezi kuwa zaidi ya Mwalala kama wewe kwanza hujapitia zile njia ambazo amepitia Mwalala. Pengine uchezaji wake Mwalala uko hivi, wewe huwezi kunizidimia hivyo. Sasa wengi wanataka kuvuka zaidi ya pale, haiko hivyo. Alafu wengi Wengi kwanza ni wavivu wa mazoezini. Wengi hawana mazoezi yale individual, yani pengine mimi mwenyewe nijitoe nifanye mazoezi. Pia hako hivyo. Mchezaji bana nidhamu bana. Na nidhamu kwanza inaanza mazoezini mapema. Pengine mchezaji, pengine kocha amepanga saa 12 mazoezi sasa tunaanza. Lakini wachezaji wengi sasa hivi ambao wanachipukia, saa 12 mazoezi yanaanza, yeye anakwenda saa 1:30. Haiko hivyo, huwezi kufanikiwa hata kidogo.
Sawa, Mwalala, labda tumalizie kwamba kuna mechi ya aina yoyote ambayo wewe kwako ilikupa ugumu ukasema pengine hii ilikuwa tough, ama kuna mechi ambayo unasema katika mechi niliweza kucheza vizuri ni mechi hii. Unaweza ukatuambia ni mechi gani? Ya hapa hapa ndani ama hata nje?
Nikiwa wapi? Nikiwa timu gani?
Timu yoyote ambayo wewe unaikumbuka.
Mechi ambayo mpaka leo bado ina trend kwenye kichwa changu ni mechi ambayo ya Copa Coca-Cola 2009 tunacheza finali na mkoa wa Tabora. Ile mechi mpaka leo bado ina trend yani kwenye kichwa changu, bado inatembea sasa. Na ile mechi inatembea kwa sababu mechi kwanza ilikuwa ngumu. Kwa sababu ile mashindano sisi tunacheza hatukuwahi kufungwa hata mechi moja, tulidraw mechi moja tu. Na ile mechi tulikuwa tunaongoza, nafikiri tuliongoza kipindi cha kwanza, goli alifunga Marehemu Jeba. Kipindi cha pili no. Marehemu Jeba alifunga goli, Mungu amrehemu yani kokote alipo. Alifunga goli katikati ya uwanja, nafikiri alipiga shuti takatifu kabisa. Sasa ile mechi ikatumeikamata. Mwisho wa siku kocha wetu alikuwa kocha Juma Mwita Mzee Roma, akatwambia hii mechi ishaisha, lakini acheni kufanya masiara. Kwa sababu Mzee Roma aliwaacha wachezaji wawili tu wafanye wanavyotaka uwanjani. Na mchezaji alikuwa ni Mbambi na alikuwa Marehemu Jeba. Yaani hao wafanye wanavyotaka uwanjani. Mtu akitaka kupiga kanzu afanye nini, hata akiutupa mpira Marehemu, yani yule kocha wetu sisi alikuwa hachukii. Sema waliobakia watu wote ni kucheza one touch, two touch, alafu kwa umakini zaidi, sio kupoteza mpira. Sasa end of the day sisi sote tukaanza kujiachia sasa, tukaona mechi tushaimiliki tayari, alafu wale wako kwao, alafu mheshimiwa alikuwepo, yani rais alikuwepo Jakaya Kikwete nafikiria. Tukasema ngoja tuwaibishe sasa. Mwisho wa siku ile mechi ikatugeukia. Dakika nakumbuka dakika 3 za nyongeza. Dakika 3 za nyongeza nafikiria dakika 2 zishaenda, imebakia dakika 1 ndo wanatufunga goli wale jamaa, wanaturejeshea. Da, yani sio sote kwanza tulipigwa na bumbuazi. Sote tumepigwa na bumbuazi pale. Baada bahati mbaya nzuri tukaenda extra time, mpira tunauanza tu Mbambi ndo akafunga goli la pili. Hapo ndo sasa sote tukawa umakini sasa. Hata wale ambao waliachiwa wafanya wanavyotaka uwanjani hawakufanya tena, na maana sote tukawa defense na ile mechi tukashinda. Kwa hiyo mechi mpaka leo bado naikumbuka.
Sawa, ukiachana na mechi hiyo jinsi ilivyokuathiri, lakini kuna mechi nyingine pia katika timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes. Nahisi utuambie ilikuathiri vipi badala ya wewe kukosa penalty. Nahisi unaikumbuka na unajua jinsi ilivyokuathiri, ndio maana nikakuchomekea.
Nilijua tu utakwenda wewe, utaingia hapa tu kwenye Zanzibar Heroes. Washabiki wengi, yani waandishi wengi sana wanaingia hapa kwenye Zanzibar Heroes. Ile mechi iliniathiri pale pale tu nilipokuwa uwanjani ile. Pale pale, lakini baadaye kidogo pale baada ya kutoka kuna kitu tukajua tulikuwa, kwa sababu ile mechi bana, unajua bana mechi ya kimataifa kuchukua ubingwa raha bana, hakuna alafu ubingwa wenyewe kama ule pale wa nchi yani. Ile ilikuwa ni raha yani. Na sisi wenyewe tulikuwa tunaona raha kwamba tukishamaliza mechi tukiingia mahotelini kule tukiona watu wanavyotupa moyo, wanavyotupiga tafu, unaona da, hii kweli sisi tumebeba nchi. Na maana baada ya yale matokeo kumaliza pale uwanjani, mimi kwanza ile kosa penalty mimi mwenyewe kwanza nimepigwa na bumbuazi. Yaani nimepigwa na bumbuazi mwenyewe kasielewi, hii penalty nimekosa. Lakini baadaye sasa mechi ishamaliza nini, nikasema lakini mimi sikuwa katika mipango ya kupiga penalty. Kwa nini nianze kuwaza? Kwa sababu before kama kesho mechi kama leo sisi tunafanya mazoezi, mimi nilikosa penalty kama ile mazoezini, na Morocco akanambia wewe humu katika mipango yangu kabisa usisogee. Lakini baada ya kufika mechi sasa penalty pale, kila mtu wale watu ambao walipangwa wapige penalty, kwa sababu mazoezini ndio Morocco mwenyewe aliwapanga. Bana hawa wapige penalty hawa. Wale kila mmoja akasema hey, mimi sipigi bana. Bagawahi karuka, mimi mwenyewe Yanga mmekosa juzi. Sasa akasema sasa nani anapiga? Adeo akasema bana mimi nitapiga kwanza. Mimi nikamwambia nitapiga ya pili na mimi. Kwa hiyo watu wote wakajua yes. Lakini baada ya kumaliza kushapiga akasema nishakosa sasa nishaua. Mpira ushaisha pale, najua tushaua sasa. Taifa lote tumeliua. Lakini baadaye tumekaa nje pale kwenye benchi pale, akaja nafikiria alikuwa Kiski yule. Akaja akatuonesha video akatuambia nyie mnalia mnasikitika, kwa sababu watu wengi nafikiria watu wote walilia kule. So unajua tena mtu ukikosa kitu ambacho umekiwekea ndoto. Akatuonesha video fulani hivi, ilikuwa nafikiria video live ile nini WhatsApp live ilikuwa video. Anatuonesha nyie mnalia huku watu wenzenu wanasherehekea Unguja. Nyie mnalia, yani nyie mnasia, tunaona da Zanzibar tumeiangusha. Kumbe ambao wewe tumewaangusha, kumbe wao sasa Ndo wanatusherekea sisi kwa kuchukua ile nafasi. Pale pale kila mmoja akapiga moyo konde, yani ikawa kawaida tu. Na hata mimi nimefika chumbani kwa sababu nilikuwa nalala na Ibrahim Mohamed Sangula. Tukanajipa moyo, kumbe kawaida tu. Mimi kuingia kwenye kufika tu nikaenda nikachukua simu yangu faster sana nikaangalia. Hamna hata comment moja ambayo imenitolea matusi kwamba Mwalala umekosa penalty bana, umetuzi. Hakuna hata comment hii hata moja. Kila mmoja anakuambia da mashujaa bana, hongereni sana. Hongereni, yani zilikuwa nyingi. Sasa mtu ukiangalia da mmekosa penalty alafu hongereni, alafu mimi nikae kinyonge kwa sababu gani? Haipo hivyo. Nafikiria iliisha pale pale. Lakini pale pale mwenyewe alipigwa bumbuazi kwa. Sielewi sasa. Yaani ningekuwa na maradhi ya pressure pale pale ningepinduka.
Izia na swali la mwisho, hutuambie neno moja tu kwa wadau wa soka ama mashabiki ambao wanamfahamu Mwalala ama wengine zaidi kwenye soka.
Waendelee kutusupport, alafu waendelee kuisupport nchi yao katika kupitia katika michezo yote tu, kwa sababu watu wengi sana wanaibeza Zanzibar kwa sababu iko chini kisoka. Zanzibar ndo hali yetu sisi ilivyo. Sisi tukiwa na uwezo kama Tanzania bara na Azamini, na sisi tutakuwa juu tu. Kwa hiyo tu, yani tusiibeze, tuendelee kuipa moyo kwa sababu ndo tayari ishakuwa timu yetu na ishakuwa nchi yetu. Kwa ina maana wasibeze Zanzibar katika kupitia upande wa soka. Watatuvunja moyo sisi wachezaji ambao au watawavunja moyo wachezaji wengine ambao wanataka kuchipukia. Alafu na chengine naambia wasiache kufanya ibada ili tukutane peponi.
Sawa, kutoebeza Zanzibar kwenye soka, hayo si maneno yangu, ni maneno ya Mwalala, beki wa kutumainiwa. Hapa pia tumepata jina jipya Kitasa. Mtazamaji wa Nyanga Sports TV, kumbuka kwamba tulikuwa katika maeneo ya Meli Nne, lakini katika maskani ya Choka Mbaya. Leo kumbuka tulikuja kumfata Mwalala, beki wa JKU, beki wa kati wa kutumainiwa. Kumbuka ulikuwa nami Hafidhat Ali, sport lady wako wa Nyanga Sports TV.